Wataalam kabisa. Godi, mambo vipi?
Niambie baba.
Kama kawa
Alhamdulillah.
Mimi namshukuru Mungu ndugu yangu, niko vyema.
bwana. Vipi bwana, kuhusiana na refari wa jana Ramadhani Kayoko? Jambo ni moja tu tujadili hapa.
Wewe refari Ramadhani Kayoko ni wa kuchezesha AFCON.
AFCON?
Eh?
Wewe vipi babu?
Nini?
Yule anatakiwa achezeshe World Cup.
Ah ah.
Refa anachezesha atumi ana VAR afu ana VAR yake yenyewe binafsi, yani yeye ni zaidi ya VAR.
Masiara bwana. Kwa AFCON yule afanye achezesha hata World Cup. Sema kweli kwa kiwango chake.
Yule anachezesha World Cup.
Kwa kiwango chake Ramadhani Kayoko ni wa kuchezesha World Cup.
Alichoonyesha katika mchezo wa jana wa dabi ya Kariakoo.
Kayoko. Kayoko.
Standard performance kwa Ramadhani Kayoko, standard performance.
Wewe mpaka Moro utamtoa wapi?
Utamtoa kama wapi refa yule?
Kwa unampa blue
Tanzania hii.
Mimi nampa blue tick hivi, yani kama ubunge nampa
tick jana.
Kwanza kama kuna refa anayaona matukio ni yule.
2025.
Na jana kafanya hisani ya akitoa, ukishaona jicho katoa hivi.
Macho yanamsaidia.
Jicho lake la kulia ndo VAR kilikolo hivi.
Hamasiala na Kayoko. Ramadhani Kayoko.
Jicho lake la kulia.
Hii chuma hii. Mali hii mali haijatoka.
Kazaliwa mwezi mtukufu ule, ndo maana jina akaitwa Ramadhani Kayoko.
Ramadhani Kayoko
Mwamba huyo hatari.
Jicho lake la kulia.
ndo VAR akifanya hivi. Yaani hapa akifanya hivi no penalty ameona.
Kwa kwenye yale matukio mawili ya Kibu yale aliona.
Sasa akafanya
Sasa Kibu kaja wewe. Kibu ka dive, hapo kamwambia kabisa kamfanyia hivi.
eti yani unaruka ruka hapa, inuka.
Una dive. Hapo hiyo VAR. Haya, kama mnabisha, nendeni kwa Osman Kazi kwenye kipindi chake mkaone kama kutakuwa na penalty.
Wana muda kuangalia, iko kipindi wana muda kuangalia.
Ndio utajua Kayoko hatari.
Sasa kwa kuchezesha World Cup, bwana, ukimwona popote Ramadhani Kayoko, hii ni zawadi yake.
Cup, kombe la dunia. Kayoko, Kayoko, Kayoko.
Kayoko Ramadhani kaka amenikosha sana katika mchezo
Amekukosha.
Refa ambaye hana haja ya kutumia VAR.
mpe. Kaka kampe Ramadhani Kayoko. Mimi sitaki maneno.
Refa ambaye anaona mbali.
Kiwango chake cha kuchezesha
Kaka kampe Ramadhani Kayoko.
Refa anachezesha World Cup, kombe la dunia.
Kampe Ramadhani Kayoko. Kampe Ramadhani Kayoko. Mimi nishashindwa.
Ramadhani Kayoko.
Kampe Ramadhani Kayoko.
Ramadhani Kayoko.
Kampe Ramadhani Kayoko. Kampe Ramadhani Kayoko.
Hongera kaka. Ramadhani Kayoko, unajua.
Ramadhani Kayoko kampe. Kampe
500,000 hizo.
Unajua.
Ramadhani Kayoko kaka.
Allahu Akbar.
500,000 hizo.
Kampe Ramadhani Kayoko kaka. Kampe Ramadhani Kayoko kaka. Kampe Ramadhani Kayoko.
Achezeshe hii ni nauli.
Kampe Ramadhani Kayoko. Kampe Ramadhani Kayoko.
Aende akaombe visa, achezeshe World Cup.
Shika pesa ya Kenya hiyo. Kampe Ramadhani Kayoko. Kampe Ramadhani Kayoko kaka.
Kondomu bakisha. Kondomu bakisha.
Aka usalama afya yako.
Kwa usalama wa afya yangu, si afya yangu.
Kwa afya yako muhimu.
Kampe Ramadhani Kayoko. Kanikosha. Yule refa sio viwango hivi.
Ramadhani
TFF blue tick kwa kumchagua yule.
sio kama yule mwingine alokatakata magoli ya watu.
Sasa afu kama nimemuona maeneo hapa, si pale.
Yule sasa kakataa magoli wapi? Wapi?
Si pale maeneo hapa.
Tena mimi ukinionyesha huyo namwombea dua Mungu ampeleke motoni. Sitaki hata kumuona. Anakataa magoli kwenye dabi siku ile kipuzi puzi, afu madunduka amekaa kimya.
Sasa yule jicho lake hana VAR.
Yule ana VAR. Katika marefa ovyo ambaye hana VAR wa kwanza ni yule pale, yule nani yule?
Yule pale. Yaani marefa wenye VAR Arajiga na nani?
Elisasi sio Elisasi.
Kayoko.
Ramadhani Kayoko.
Kayoko ya Kibdelis.
Hakuna, umedive. Umedive.
Umedai.
Unaruka.
Inuka twende.
Unaruka. Inuka fani.
Bwana shukrani, maana nimeambiwa bwana unamsubiri waziri, una ujumbe mzito wa kumwambia.
Namsubiri waziri. Bwana gari yake hapa kana waziri.
Huyu sasa hivi ndio amepewa kazi ya kusafisha vioo set.
Tuna jambo naye hapa mashabiki wa Yanga. Unajua si mashabiki wa Yanga na serikali. Si unaona mwanangu? Mambo kwa waziri tuko naye sambamba.
Tusipoegemea hapa tutaegemea lini ndugu yangu? Oya, Isa, tusipoegemea hapa tutaegemea lini?
Milioni 200.
Sasa milioni 400 yuko masiara nini?
Bwana waziri akiiona Damas Ndumbaro akiiona umeegemea gari yake,
Bwana hela ya Ramadhani Kayoko.
Ananifanya nini?
miezi 6 jela.
Kodi zetu ndo zinazoenda kwao.
Kwa unaegemea kodi, egemea.
Kwa
Egemea kodi yenu.
Godi unamwangalia? Unamwangalia unapokuwa unampelekea chakula.
Godi mbona ananitafutia ubaya ndugu yangu?
Bana goli la Shekani. Bwana Shehani ni hatari.
Hizi hela mpunguzia nusu
Bwana
Hapo kafunga Valentino Mashaka Simba.
Shekani.
Hapo kafunga Shekane la pili.
Shehani. Shehani ndo katugea ubingwa unajua. Lile goli la ushindi lile ndo goli la ubingwa lile. Shehani ametisha sana. Mimi mwanangu bonge moja la midfield. Leo mwalimu kamchezesha winga moja, lakini bonge bado yuko kwenye kiwango chake. Bonge matata, mtu hatari. Kile kibonge yule Diego
Yule anaitwa Diego.
Hem nikuhisabie sasa kaka, hem nikuhisabie.
Kakaa Celta Vigo miaka 3 Celta Vigo.
nasikia anacheza Spain yule.
Spain kasharudi.
Yule mtoto hatari sana, anajua sana ndingi.
Namuhesabia bwana zitamdondoka hizi.
Anajua sana. Yaani mimi hii mechi kama ya tatu namuona.
Hapa nasikia mwenge kuna wezi.
Nimetoka kumkubali katika wachezaji nimewakubali yule. Lakini bigi bigi nikiwemo
Mashabiki walikuwa na mwimba huku wote bigi bigi. Unashauri nini timu za ligi kuu kwa sababu wameonyesha uwezo mkubwa sana na ni mchezaji ambaye amekaa Celta Vigo takriban miaka 3.
mimi nikizishauri timu za ligi kuu na ishauri Yanga. Rais wa mpira Kwenye haya mashindano kuna wachezaji wetu tumewaona wapo, wa kwetu kabisa ambao yani hao tayari wa kwetu, hawana timu nyingine ya kuchezea, ndoto yao ni kucheza Yanga.
Wa kwenu tayari.
Nimemuona yule winga anatumia mguu wa kushoto ambaye alikuwa KMC, sasa hivi nasikia anacheza ligi ya Zanzibar KVZ. Yule mtu wa maana kabisa, tunatafutaga winga mtu Sabri Kondo yule mtu.
Sabri Kondo.
Alafu nimemuona ya Bigi mwenyewe, yani yule anaonekana ni Alidi Aucho wa baadaye yule.
Ahmed Diego anaitwa. Ndio wanavyomuita AK yake.
Yule mtu hatari. Alidi Aucho the tanki, maana tanki kweli yani.
Wanamuita Ucho.
Lakini bado nimeona wachezaji kama wanne watano hivi ambao wanaweza wakasogea timu za wakubwa. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kuwavuta wale kuwapeleka timu yetu ya vijana wakapanda ligi kuu moja kwa moja. Kwa hiyo mimi kwangu naamini tuna timu nzuri na AFCON tutaenda tena kufanya mambo makubwa.
Shukrani.
Asante.
Ngoja tungoje waziri. Wataalamu kabisa Godi. Mambo vipi?
Niambie baba.
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Mimi namshukuru Mungu ndugu yangu niko vyema.
Bwana vipi bwana kuhusiana na referee wa jana Ramadhani Kayoko? Jambo ni moja tu tujadili hapa.
Wewe refari Ramadhani Kayoko ni wa kuchezesha AFCON.
AFCON? Wewe vipi babu?
Nini?
Yule anatakiwa achezeshe World Cup. Refa anachezesha atumi ana VAR alafu ana VAR yake yenyewe binafsi, yani yeye ni zaidi ya VAR.
Masiara bwana. Kwa AFCON yule afanye achezesha hata World Cup. Sema kweli kwa kiwango chake.
Yule anachezesha World Cup.
Kwa kiwango chake Ramadhani Kayoko ni wa kuchezesha World Cup.
Alichoonyesha katika mchezo wa jana wa dabi ya Kariakoo.
Kayoko. Kayoko.
Standard performance kwa Ramadhani Kayoko, standard performance.
Wewe refa kama yule utamtoa wapi?
Utamtoa kama wapi refa yule?
Kwa unampa blue
Tanzania hii.
Mimi nampa blue tick hivi, yani kama ubunge nampa
tick jana.
Kwanza kama kuna refa anayaona matukio ni yule.
shilingi 25.
Na jana kafanya hisani ya akitoa ukishaona jicho katoa hivi.
Macho yanamsaidia.
Jicho lake la kulia ndo VAR kilikolo hivi.
Hamasiala na Kayoko. Ramadhani Kayoko.
Jicho lake la kulia.
Hii chuma hii. Mali hii mali haijatoka.
Kazaliwa mwezi mtukufu ule, ndo maana jina akaitwa Ramadhani Kayoko.
Ramadhani Kayoko
Mwamba huyo hatari.
Jicho lake la kulia.
ndo VAR akifanya hivi. Yaani hapa akifanya hivi no penalty ameona.
Kwa kwenye yale matukio mawili ya Kibu yale aliona.
Sasa akafanya
Sasa Kibu kaja wewe. Kibu ka dive, hapo kamwambia kabisa kamfanyia hivi.
eti yani unaruka ruka hapa, inuka.
Una dive. Hapo hiyo VAR. Haya, kama mnabisha, nendeni kwa Osman Kazi kwenye kipindi chake mkaone kama kutakuwa na penalty.
Wana muda kuangalia, iko kipindi wana muda kuangalia.
Ndio utajua Kayoko hatari.
Sasa kwa kuchezesha World Cup, bwana, ukimwona popote Ramadhani Kayoko, hii ni zawadi yake.
Cup, kombe la dunia. Kayoko, Kayoko, Kayoko.
Kayoko Ramadhani kaka amenikosha sana katika mchezo
Amekukosha.
Refa ambaye hana haja ya kutumia VAR.
mpe. Kaka kampe Ramadhani Kayoko. Mimi sitaki maneno.
Refa ambaye anaona mbali.
Kiwango chake cha kuchezesha
Kaka kampe Ramadhani Kayoko.
Refa anachezesha World Cup, kombe la dunia.
Kampe Ramadhani Kayoko. Kampe Ramadhani Kayoko. Mimi nishashindwa.
Ramadhani Kayoko.
Kampe Ramadhani Kayoko.
Ramadhani Kayoko.
Kampe Ramadhani Kayoko. Kampe Ramadhani Kayoko.
Hongera kaka. Ramadhani Kayoko, unajua.
Ramadhani Kayoko kampe. Kampe
500,000 hizo.
Unajua.
Ramadhani Kayoko kaka.
Allahu Akbar.
500,000 hizo.
Kampe Ramadhani Kayoko kaka. Kampe Ramadhani Kayoko kaka. Kampe Ramadhani Kayoko.
Achezeshe, hii ni nauli.
Kampe Ramadhani Kayoko. Kampe Ramadhani Kayoko.
Aende akaombe visa, achezeshe World Cup.
Shika pesa ya Kenya hiyo. Kampe Ramadhani Kayoko. Kampe Ramadhani Kayoko kaka.
Kondo mbakisha. Kondo mbakisha.
Aka usalama afya yako.
Kwa usalama wa afya yangu, si afya yangu.
Kwa afya yako muhimu.
Kampe Ramadhani Kayoko. Kanikosha. Yule refa sio viwango hivi.
Ramadhani
TFF blue tick kwa kumchagua yule.
sio kama yule mwingine alokatakata magoli ya watu.
Sasa afu kama nimemuona maeneo hapa, si pale.
Yule sasa kakataa magoli wapi? Wapi?
Si pale maeneo hapa.
Tena mimi ukinionyesha huyo namwombea dua Mungu ampeleke motoni. Sitaki hata kumuona.
Siala.
Anakataa magoli kwenye dabi siku ile kipuzi puzi, afu madunduka amekaa kimya.
Sasa yule jicho lake hana VAR.
Yule ana VAR. Katika marefa wa ovyo ambaye hana VAR wa kwanza ni yule pale, yule nani yule?
Yule pale. Yaani marefa wenye VAR Arajiga na nani?
Elisasi, sio Elisasi.
Kayoko.
Ramadhani Kayoko.
Kayoko ya Kibdelis.
Hakuna, umedive. Umedive.
Umedai.
Unaruka.
Inuka twende.
Unaruka. Inuka fani.
Bwana shukrani, maana nimeambiwa bwana unamsubiri waziri, una ujumbe mzito wa kumwambia.
Namsubiri waziri. Bwana gari yake hapa kana waziri.
Huyu sasa hivi ndo amepewa kazi ya kusafisha vioo zetu.
Tuna jambo naye hapa mashabiki wa Yanga. Unajua si mashabiki wa Yanga na serikali. Si unaona mwanangu? Mambo kwa waziri tuko naye sambamba.
Tusipoegemea hapa tutaegemea lini ndugu yangu? Oya, Isa, tusipoegemea hapa tutaegemea lini?
Milioni 200.
Sasa milioni 400 yuko masiara.
Bwana waziri akiiona Damas Ndumbaro akiiona umeegemea gari yake,
Bwana hela ya Ramadhani Kayoko.
Ananifanya nini?
miezi 6 jela.
Kodi zetu ndo zinazoenda kwao.
Kwa unaegemea kodi, egemea.
Kwa
Egemea kodi yenu.
Godi unamwangalia? Unamwangalia unapokuwa unampelekea chakula.
Godi mbona ananitafutia ubaya ndugu yangu?
Bana goli la shikani.
Bwana Shehani ni hatari.
Hizi hela mpunguzia nusu
Bwana
Hapo kafunga Valentino Mashaka Simba.
Shehani.
Hapo kafunga Shekane la pili.
Shehani kando katugea ubingwa unajua eh? Lile goli la ushindi lile ndo goli la ubingwa lile. Shehani ametisha sana. Mimi mwanangu bonge moja la midfield, leo mwalimu kamchezesha winga moja, lakini bonge bado yuko kwenye kiwango chake, bonge matata, mtu hatari. Kile kibonge yule Diego
Yule anaitwa Diego. Kakaa Celta Vigo miaka 3 Celta Vigo.
nasikia anacheza Spain yule.
Spain kasharudi.
Yule mtoto hatari sana, anajua sana ndingi.
Namhesabia bwana zitamdondoka hizi.
Anajua sana. Yaani mimi hii mechi kama ya tatu namuona.
Hapa nasikia mwenge kuna Yesu.
Nimetoka kumkubali katika wachezaji, nimewakubali yule. Lakini bigi bigi nikiwemo
Mashabiki walikuwa na mwimba huku wote bigi bigi. Unashauri nini timu za ligi kuu kwa sababu wameonyesha uwezo mkubwa sana na ni mchezaji ambaye amekaa Celta Vigo takriban miaka 3.
mimi nikizishauri timu za ligi kuu na ishauri Yanga. Rais wa mpira kwenye haya mashindano kuna wachezaji wetu tumewaona wapo, wa kwetu kabisa ambao yani hao tayari wa kwetu, hawana timu nyingine ya kuchezea, ndoto yao ni kucheza Yanga.
Wa kwenu tayari.
Nimemuona yule winga anatumia mguu wa kushoto ambaye alikuwa KMC, sasa hivi nasikia anacheza ligi ya Zanzibar KVZ. Yule mtu wa maana kabisa, tunatafutaga winga mguu Sabri Kondo yule mtu.
Sabri Kondo.
Alafu nimemuona ya Bigi mwenyewe, yani yule anaonekana ni Alidi Aucho wa baadaye yule.
Ahmed Diego anaitwa. Ndo wanavyomuita AK yake.
Yule mtu hatari. Alidi Aucho ze tenki, maana tenki kweli yani.
Wanamuita Ucho.
Lakini bado nimeona wachezaji kama wanne watano hivi ambao wanaweza wakasogea timu za wakubwa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwavuta wale ukapeleka timu yetu ya vijana wakapanda ligi kuu moja kwa moja. Kwa hiyo mimi kwangu naamini tuna timu nzuri na AFCON tutaenda tena kufanya mambo makubwa.
Shukrani.
Asante.
Ngoja tungoje waziri.